Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Esma Platnumz. Wanasema kwamba Esma bwana ana ujauzito. Wanasema Esma ana mimba. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini wanasema kwa watu ndo kuna vitu Ya, kwa hivyo watu wanasema kwamba Esma ako na ujauzito. Esma ako na mimba. Esma ana ujauzito. Sasa mimi jamani nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together waweze pia kusikia hili swala. Mimi sijafuatilia kiundani kutaka kujua ni kweli au la, lakini Watanzania wanasema hivyo kwamba bwana ana ujauzito. Na hapo bwana kuna video tu ambayo imeweza kupostiwa Esma pamoja na Jembe One. Huyu akaja tu akaandika kwamba kuna shabiki hapa amekuja na kusema kwamba umewahi kubeba mimba, ungeenjoy kwanza. Pia akaja akasema pia kwamba du, na kuona mshauri. Kwa hiyo maana yake huyu hapa anasema Esma Platnumz anayo mimba, lakini japo ndo hivyo amewahi, angeenjoy kwanza kabla ya kubeba hiyo mimba. Huyu akaja akasema pia kwamba muingilia maisha ya waja, muingilia maisha ya waja. Huyu akaja akasema ombea tu kuoga. Huyu akaja akasema ombea tu kuoga. Huyu akaja akasema pia kwamba kupangia wenzio tu wazae wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba enjoy kipi kipya. Kwamba enjoy kipi kipya sasa kwa kweli. Maana yake huyu hapa anasema kipi ambacho Esma Platnumz hajawahi kukifanya. Kipi ambacho labda asubirie eti enjoy nini? Huyu akaja akasema haya ndiyo yanatuchoshaga, tunahisi tuna matatizo kumbe yana mambo yao. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa ugumba gani alionao watoto anao jamani. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba hakika Esma. Okay, nilikuwa nadhania Dar es Salaam. Anasema hakika Da Esma akiamini huyu kaka katulia inatosha. Huyu akaja akasema pia kwamba acha nikae zangu kimya mie. Anasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho okay. Huyu akaja akasema yatima wa mapenzi nimeangalia mpaka udendo umenitoka. Huyu akaja akasema kapo yangu mpendwa hii. Huyu akaja akasema atakuwa kakuroga, ngoja dawa zitoke uone atakavyo mchenchia. Akaja akasema agiza gari lipia malipo okay. Kwa sababu kwamba mnaotafuta kuzaa watoto wazuri nipo hapa kuwapa mbegu mzee cute kids. Akaja akasema pia kwamba wenyewe wote mmesuka na hereni zenu na filter zenu za sinapo ka. Akaja akasema kwamba dada kwenye swala la wanaume tu hana bahati kama mie. Sijui kwa nini alimwachaga P wako. Manake wanamwambia Esma why alimwacha Petman wa kuache. Petman wa kuache rasta. Watu wanaulizana bwana kwamba why Esma alimwacha Petman wa kuache. Kwa sababu watu wanaona kama ndo mwanaume ambaye angemfaa. Huyu akaja akasema pia kwamba amejua kutufunga midomo, kwa sababu kwamba dada Esma anajitahidi kutuhakikishia kama mapenzi ya kweli yapo. Kwa sababu kwamba mwambie mumeo aache kuvaa hereni na kusuka nywele, hapendezi kabisa. Maana yake hao ni mashabiki wanasema kwamba mwamba akisuka na kuvaa nywele akisuka na kuvaa hereni basi anakuwa hapendezi kabisa. Au mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba nilisikia Esma ana ujauzito. Huyu akaja akasema ndio ako nao. Huyu akaja akasema awe. Huyu akaja akasema wizo kama wizo, kwa sababu kwamba love in air. Huyu akaja akasema pia kwamba godoro. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo filter bwana Shem. Kwa sababu kwamba kura raha Esma Platnumz, maisha ni haya haya. Kura raha, maisha ni haya haya.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema nawapenda sana nyie watu. Mwingine akaja akasema usipokuwa na moyo unaweza kujikuta una comment makasiriko huba la hawa watu. Kwa sababu kwamba Allah wafanyie wepesi, wawe na mwisho mwema inshallah. Allah anasema kwamba ushauri, watu wanatamani kufunga ndoa ila hawafungi ndoa na watu sahihi. Hilo ndo tatizo. Ndoa sio kitu simple. Kabla ya kuoa au kuolewa, amka usiku, swali swala za usiku na vipindi vingine kama dini yako inavyokuelekeza. Toa sadaka, funga kwa maombi, fanya ibada ya kweli. Inshallah Mungu atakusaidia kwenye uwezo wake, kwa uwezo wake. Mtu sahihi katika ndoa yako, katika ndoa hupatikana kirahisi kama watu kwamba hapatikani. Okay, wanasema kwamba mtu sahihi katika ndoa hapatikani kirahisi kama watu wanavyodhani. Unatakiwa kufanya ibada kweli kweli. Kama mtu anayeenda kuomba kazi, kama mtu anayeenda kuomba kazi, anasema mtu sahihi kazi, anasema kwamba mtu sahihi hupatikana kwa mganga, kiringeni, mizimuni na kuendelea. Utalii wa pesa na hiyo ndoa hautakuwa nayo, hautakuwa na amani nayo, na mwisho hautakuwa na amani nayo. Jamani, alichokiandika anasema na mwisho wengi wanaachika tu au kuishi kama mtu yuko jela, kisa nina mwenza, huku akiteseka kisawasawa. Mtu sahihi anapatikana kwa Mungu tu jamani. By the way, maandiko ujumbe mzuri japo amekatakata umo ndani kidogo hakueleweka eleweka, ame scratch scratch, lakini tumemwelewa kwa sasa kwamba sema mwana kama jina la jembe anaanza kulikataa hivi. Mixer anaiga style za Noeli, alafu kama katinda nyusi hivi. Akaja akasema pia kwamba ingelikuwa so mweupe usingetoboa hapo filter imemkubali jembe. Akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dada jembe ni mweusi kama rami. Akaja akasema kwamba hujaelewa, najua kama mweusi, mimi nimemaanisha mama Taraji. Okay, kwa sababu kwamba haya jamani, mjitahidi na nyie wengine, mjitahidi na nyie wengine na nyie wengine mpendwe, ni haki yenu kama Watanzania. Akaja akasema pia kwamba umewahi kubeba mimba, kwamba umewahi kubeba mimba ungeenjoy kwanza. Akaja akasema pia kwamba mshauri kwa sababu kwamba mwingilia maisha ya watu, kwa sababu kwamba umbea tu kuoga. Akaja akasema pia kwamba umbea tu kuoga, kwa sababu kwamba kupangia wenzio tu maisha we mwenyewe. Akaja akasema nimeamini mwanamke mzuri ni yule ambaye hajawahi kuwa wako. Anasema hii pepo, hili pepo linitoke jamani, kwa sababu kwamba kama wengine walikuja duniani kuota jua vile. Haya bwana.
Two hearts running wild.